Hiyo ni koma, usiweke nukta. Ukiweka nukta umeharibu. Kwa injili ni habari za mwana wa Mungu Yesu Kristo. Unatakiwa uweke koma. Ukiweka nukta umeharibu kila kitu. Kwa sababu habari za mwana wa Mungu Yesu Kristo zipo nyingi. Iko sawa? Si aliyevaa mavazi waliopigiwa kura? Hapana. Ambaye baba yake ni Yusufu? Hapana. Ambaye mama yake na Mariamu? Hapana. Ambaye alikuwa anakusanya watu 5,000? Hapana. Hizo zote ni kweli? Ndio. Kwa injili ni habari za mwana wa Mungu Yesu Kristo, koma, aliyekufa. Sasa mtu anaweza akafa kwa sababu nyingi, si ndio eh? Mtu anaweza akafa na malaria, na watu wanakufa na homa kabisa, mafua. Mtu anaweza kafa na corona. Lakini unaangalia aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ina make sense bado eh? Ina make sense eh? Aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunamalizia sehemu ya mwisho. Na kufufuliwa ili atupe ondoleo la dhambi. Na kufufuliwa ili atupe ondoleo la dhambi. Yanaweza yakawepo lugha mbalimbali, lakini atakuwa amekaa kwenye maeneo hayo. Tumechanganya Warumi 1 na Wakorintho wa kwanza ngapi? 15. Kwa hiyo hizi habari zinaweza ikawa zifurahishi kusema mtaani, lakini katika upumbavu wa Mungu, katika upumbavu huo ndo kuna hekima ya Mungu. Haleluya! Kinachoweza kumwokoa mtu kabisa ni hizo habari. Paulo alikuwa anasema kwa Wayahudi ilikuwa ni mambo, ni skendo. Masihi eti kauawa. Kwa Wayahudi ni skendo. Kwa Wayunani ni upumbavu. Lakini katika upumbavu huo wa Mungu, Kristo anahubiriwa na watu wanaokolewa. Akasemaje kwenye Warumi hiyo 1:16? Sionei haya Injili. Umeona Injili sasa eh? Kwa kuwa ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Umeona habari za kuonea, kutoonea haya? Ni hizo. Nitakwambia ukweli. Kwa miaka 6 ambayo straight nimehubiri habari za kufa na kufa kwake, ninakwambia wakati mwingine inakera kusema, kwa sababu lazima ukae maeneo makaburini wakati wote. Sio kwenda ukae maeneo kwenye ufahamu wako kwamba Kristo alikufa alafu akafufuka. Hujahama makaburini. Lakini nakwambia kuna habari za kufurahisha ambazo haziokoi. Njoo kwa Yesu. Unajua nilipompokea Yesu akanipa gari ya kwanza, akanipa mke wa kwanza, akanipa nyumba ya kwanza, akanipa nini? Nani asiyetaka mambo hayo? Inawezekana unakaribia kufeli mtihani. Njoo kwa Yesu, atakuhakikisha unafaulu. Habari njema. Niliwahi kuuliza wanafunzi sehemu fulani, hivi kwa nini wewe uliokoka? Majibu niliyopata, nikasema mtumishi, ongeza bidii. Akasema mimi niliokoka kwa sababu nilijua mama yangu akija jioni ataniua. Sijui alifanya kosa gani. Kwa akaokoka. Maana yake hatari aliyokuwa anaogopa sio dhambi, ni mama yake. Kwa ameokolewa kutoka kwenye kipigo cha nani? Cha mama yake. Kwa nini umeokoka? Mwingine aliniambia niliokoka nisifeli mtihani. Kwa akifaulu mtihani anakuwa amefanya nini? Ameokoka. Umeona? Viko vingi, wewe pata tu muda muulize mtu wokovu ni nini. Mama moja, rafiki yangu moja Morogoro alimuuliza mama, alikwenda kwa, unajua kuna watu wengi wamesikia habari nyingi za wokovu bandia. Akamuuliza. Akasema, mama, naweza nikakuhubiria habari za Yesu? Akasema, kijana, nimeokoka. Akamuuliza, kuokoka ni nini? Angalia hivyo, sema kuokoka ni kuacha dhambi. Jamani, kuacha dhambi ni jambo zuri. Yeah, lakini sio wokovu. Unaweza kuna Waislamu wengi wameacha dhambi.
Na hawajaokoka. Sababu kuokoka sio kuacha dhambi. Kuacha dhambi ni matokeo ya kuokoka, lakini sio kuokoka. Hello? Actually, na mtu mwingine anaweza kawa na mwenendo mzuri tu na hajaokoka. Hivi unajua kuna nchi ambazo sio za Kristo, watu wafungi milango. Kwa hiyo tunaweza kusema nyie mmeokoka jamani, hamna mwizi katikati yenu, hongereni kwa kuokoka. Unawapa na kitabu hongera kwa kuokoka. Watu hawajui wokovu ni nini kweli. Anasema kuokoka ni kuacha dhambi. Yule mtumishi ilibidi amuulize swali. Kwa hiyo mama umeacha? Najitahidi, wakati mwingine naanguka nasimama. Kwa maana yake unakuwa hujaokoka. Kwa maelezo haya, kuokoka ni nini? Kuokoka lazima ujue hatari. Ni kupokea ondoleo la dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo. Simple and clear. Mwenendo mzuri ni matokeo ya huo wokovu. Niko sawa? Kuna wakati siku moja nilikuwa naendesha gari, alafu nikawa inatakiwa kuingia mlangoni getini pamenyanyuka kidogo pale. Kwa hiyo nikapaki gari, alafu nikawa nikanyaga breki, nikaweka reverse kwa sababu nilikuwa na chat na simu. Simu zina mambo sana. Na simu haziangalii kama wewe ni mtumishi. Wewe mtumishi unaweza ukachemka vile vile. Kwa hiyo nikawa waambia watu, yupo hapo hiyo kijana, mwambieni aondoke. Sasa naondokaje? Unajua kuna mambo mazuri ukitendewa mpaka unaona noma sasa. Hii naondokaje? Anataka kunichoma, kunitafutia kesi au ni nini? Nikauliza, kwa nini amesema hivyo? Akasema unajua yule ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo alikuwa ananisamehe ili nisifanye nini? Ili awe. Umeelewa maana yake? Yeah. Lakini unajua kufanya hivyo bado haimpi wokovu. Unajua kwa nini? Ikiwa hamwamini Yesu Kristo, dhambi zake zimemganda. Unajua dhambi ziko ndani zaidi ya matendo. Haleluya. Mtu asiyemwamini Yesu Kristo, roho yake imekufa. Kwa ni mwenye dhambi. A dead, a walking, wewe nitumie lugha ya filamu. A walking dead. Anatembea mtaani lakini ndani yake hana roho wa Mungu. Kwa Mungu akimwona anasema huyu mtu anatembea na mauti. Kwa kumwamini Yesu Kristo ni jambo kubwa sana, kwa sababu linaenda ndani ya mtu, sio tu kudili na tabia, inadili na asili ndani ya roho yake. Haleluya. Ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Kwa mtu akiacha matendo mabaya na hajamwamini Yesu Kristo ni kiumbe kilichokufa. Kwa maana ya sio mwili wake, anaweza akawa anapumua oxygen, anavuta carbon dioxide, anavuta oxygen, anaondoa carbon dioxide, ana hema, anafanya kazi UN, anafanya kazi moja wa mataifa, basi. Anafanya kazi serikalini, ni mbunge, lakini ikiwa hajamwamini Yesu Kristo hajapokea uzima wa Mungu. Kwa hiyo is a walking dead. Kumbuka Yesu wakati anafungua kaburi, kwenye kaburi la Lazaro aliwaambiaje? Yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Ina maana kuna uzima wa Mungu ambao hata mauti ya mwilini haiwezi kuondoa. Kwa maana yake mwanadamu anaweza akawa amekufa katika mwili na akawa anaishi katika roho. Lakini mtu asiye na Yesu akifa anakuwa amekufa na akadanja. Nimetafuta namna ya kusema vizuri sasa. Amekufa mara mbili. Kwanza kwenye roho yake alikuwa amekufa, maana hana uzima wa Mungu. Hiyo ni moja. Akifa katika mwili akawa amekufa mara ngapi? Mara mbili. Inakuwa ni double death. Amekufa kifo kingine. Ndio maana kumwamini Yesu Kristo, ndio maana tunaambiwa nini na maandiko kwa ajili ya ndugu zetu walioamini waliotangulia? Tusihuzunike. Si ndio? Kwa ajili ya kwa nini tusihuzunike? Kwa sababu hao tutaonana nao. Lakini hao wengine wakifa wamekufa, ni hasara. Haleluya. Kwa kumwamini Yesu Kristo umefanywa jambo kubwa sana, usichukulie poa. Umepokea uzima wa Mungu ndani yako. Kwa ni zaidi tu ya kusema dhambi zako zimeachiliwa. Sign ya kwamba umesamehewa dhambi zako, Ni Roho wa Mungu aliyeko ndani yako. Iko sawa eh? Umefanyika makao ya Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa tunapoenda kuhubiri Injili, usichukulie poa hizi habari za Yesu kufa na kufufuka. Umeona eh? Usichukulie poa habari za makaburini. Nataka ni kukae vizuri, maana watu wengi wanakuwa makaburi. Usichukulie poa habari za Yesu kufa na kufufuka. Yesu kufa na kufufuka. Hapo ndo kuna nini? Genuine salvation. Wokovu halisi ni matokeo ya injili halisi. Injili halisi ni habari za Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka kama kututangazia kwamba nimemaliza kazi iliyokuwa inawatesa dhambi. Iko sawa? Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndo injili. Ni habari ambayo haina makorokoro, iko very straight. Inaitwaje? Anasemaje? Injili ni habari inayoeleweka kiasi kwamba you need a confused preacher to make it complex. It is so simple. Hata hujaelewa. Nasema Kiswahili. Injili ni habari nyepesi, ni habari inayoeleweka sana kiasi kwamba unahitaji mtu aliyechanganyikiwa akuvurugie madawa, akuchanganyie. It is so straight. Hallelujah. Inaone, lakini mimi nasemaga hivi, ni afadhali watu wawili waje kwa Yesu baada ya kusikia habari hiyo kuliko uliowaambia mambo lukuki wakajaa kanisani. Utakuwa na nini? Paulo anaita false brethren, ndugu wa uongo. Wako katikati yetu lakini hawana roho wa Mungu. Kwa nini? Hawajasikia habari iokoayo. Na make sense eh? Kwa hiyo katika kuhubiri injili ni lazima hizi content mbili usizikose. Usizikose kabisa. Usikose kabisa. Ni msingi wa kila ambacho tunaita injili. Habari zake, kufa na kufufuka. Lakini lazima ujue alikufa kwa sababu gani na ufufuo wake ulikuwa ni aina gani. Inaweza ika sound kama umeishiwa. Yeah. Nimefundisha vijana kanisani wakati naanza huduma hapa Dar es Salaam mwaka mmoja na nusu, habari hizi hizi. Vipi, mbona tuna mahusiano haugusi? Hapana. Wewe hauna wakati na wokovu, mahusiano kazi gani? Uhusiana na Yesu kwanza. Mwaka mmoja na nusu nafundisha tu kusamehewa dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo. Maana yake nini? Kuhesabiwa haki kwa kumwamini. Maana 1.5 years. Watu walikuwa wananiona hivi kama nimepauka, lakini ndio vile vile narudi kesho. Mpaka walipoanza kuelewa. Wajua walipoelewa wakawa wanasema wenyewe. Wajua kuna kielele cha kuelewa eh? Wajua ni hatari kwenda kuhubiri wakati una uhakika. Unasema asija kaniuliza swali hapa. Unasema lakini ukiwa unajua unaenda full, unajua unaenda unafungulia turbo. Unaenda mazima mazima. Unajitoa mhanga, unaanza kunyoosha maneno kwa sababu unajua nguvu ya kujua. Haleluya. Ila wakati hujui kwa nini Yesu alikufa, unajua bwana kama amekunywa juisi kampalia. So you really take time to study hizi habari za kufa na kufa kwake. Ngoja nikuonyeshe kitu alafu tarudi pale. Hivi kitu cha somo sijatoa eh? Kitu cha somo ni Injili. Okay. Twende kwenye Matendo ya Mitume 26 alafu nikuonyeshe kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18. In fact hapo Paulo alikuwa anazungumza namna ambapo Yesu amemtokea. Kwa tunaweza tukaanza kwenye mstari wa 14. Sawa eh? Kuanzia mstari wa 13, sorry. Sasa mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani, Matendo Mitume 26 mstari wa 13. Mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua. Hii ilikuwa kali eh? Ikanimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka chini sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke nini? Mchokoo. 15. Nami nikasema, we unani Bwana? In fact anajua ni Bwana. Bwana akaniambia, mimi ni nani? Yesu, ambaye wewe unafanya nini? Unaniudhi. 16.
Lakini inuka, angalia maneno ya Yesu, inuka, sema inuka, usimame kwa miguu yako, kwa maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo uliyoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha nini kwako. Nitakuokoa na watu wako Wayahudi na watu wa mataifa wasio Wayahudi ambao nakutuma wapi? Kwao. Ehe. Angalia mstari wa 18 uelewe nguvu ya Injili. Anasemaje? Uwafumbue macho yao. Lazima tuangalie ni kitu gani kinachofanyika kinachoweza kufumbua watu nini? Macho. Maana mimi nikijua dawa ya kufumbua watu macho nitawapa kila siku. Au unaonaje? Maana sitaki watu watembee katika nini? Upofu, giza. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea wapi? Nuru. Waziache nguvu za nani? Shetani. Kwa lazima ujue nguvu za shetani zinafanya kazi wapi, au zinakuwa active kwenye mazingira gani, ili ujue. Haya maelezo ni ya msingi sana. Uwafumbue macho waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani. Lazima ujue Paulo alikuwa anahubiri nini ambacho ina uwezo wa kufanya hii kazi. Ukijua huwezi kulogwa kuhubiri kingine. Utaisisitiza sebuleni, gorofani, baharini, milimani. Kwa nini? Ni dawa njema ya kufumbua macho, kuwageuza watu waache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Alafu angalia matokeo ya hizo habari, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Umegundua msamaha wa dhambi ndio kiini cha ujumbe unaofungua macho, unaowageuza watu waache giza na kuelekea nuru, wasiache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Niliwaambia shetani anatumia nini? Dhambi. Msamaha wa dhambi unamfungulia milango, unamfungia milango. Yes. Umekumbuka tulipotoka? Kwa kinachofunga milango ya utawala wake juu ya maisha yako ni uelewa wa kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili ya dhambi zako. You miss that, you don't get Christianity. Hallelujah. Anasema kisha wapate msamaha wa dhambi na urithi miongoni mwao waliotakasa. Akasemaje? Yesu anaongea mwenyewe hapa, waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Hello. Kwa hiyo anasemaje? Kwa hiyo mfalme Agripa, sikuyasi maono yale ya mbinguni. Kwa twende mstari wa 22. Kwa hiyo anasema, Paulo anasema nimetunzwa tangu wakati ule nilipotokewa na Yesu, na ndio maana nimefika hapa mbele yako. Anamwambia mfalme Agripa, pay attention to 22. Anasemaje? Basi kwa kuwa nimeupata msaada kutoka kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi. Akasemaje? Nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa. Kwa huu ujumbe wadogo na wakubwa wanapata ujumbe ule ule. Uko sawa? Uko sawa? Wadogo kwa wakubwa. Neno wadogo kwa wakubwa hapa sio umri. Hii ni strata, matabaka ya watu. Unapoongea mbele ya Wayahudi wanasema wadogo kwa wakubwa, wanamaanisha wale wa kawaida na wakubwa kama wakina Agripa. Uko sawa eh? Ndio maana Kiingereza ametumia neno small and great. Hajasema young and old. Iko sawa eh? Small and great. Akiwashuhudia wakubwa, wadogo na wakubwa. Anasemaje? Naomba some pamoja. Wala sisemi neno. Maana yake hii ni intentional. Wala sisemi neno. Ehe. Ila unajua maana ya nina choices nyingi za vitu vya kusema, lakini nilichokuwa naambia wadogo kwa wakubwa sio jambo lingine isipokuwa hili. Kumbuka tunatafuta nini? Kile ambacho aliwaambia watu, aliambiwa na Yesu aambie watu ili wafumbuliwe macho, waiache giza, waelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, ili wapate nini? Msamaha wa dhambi zao. You have to pay attention to this powerful message ambayo Paulo anasema wala sisemi. Hivi wewe kama ungekuwa Yesu amekwambia Inaleta matokeo haya. Yesu ameanza na matokeo. Halo? Sasa ukinywa hii dawa, unajua watu wanapowezaga wanauza madawa. Ukinywa hii dawa, unajua kwa madawa mengi yanauzwa ya kienyeji yanachekesha sana. Yanatibu magonjwa yote. Inaondoa vipele, harara, mwasho, pepo punda. Kwa kikuelezea unasema I want to test it. Hii inatibu magonjwa yote. Sijui kama ni kweli, nitauliza madaktari. Hawa watu wanauza kwenye mabasi ya madawa ambao wanaeleza kwamba yanatibu magonjwa yote kweli. Anasema maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, sijui maumivu ya kichwa. Sema dawa hiyo hiyo moja. Mimi mwenyewe naiogopa. Inaingiaje kote hivyo? Nywele kunyonyoka, dawa hiyo hiyo moja. Sema yeah. Kwa hiyo anaanza na nini? Benefit. Kwa hapa Paulo anaambiwa nao ujumbe ambao ukiwaambia watu, turudie tena, atafanya nini? Watafumbuliwa macho yao. Alafu waziache giza. Alafu na kumwelekea nani? Mungu. Alafu waziache nguvu za shetani. Kwa kuziacha nguvu za shetani ni matokeo ya ujumbe. Waziache nguvu za shetani. I will show you some practicals. Haya na practical. Waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa. I want this message. Paulo anasemaje? Sisemi neno. Unajua ukienda mtaani, unajua mambo mengi jamani. Haiwezekani miaka yote hauna vitu fulani ulivyojua ambavyo watu hawajui. Mimi zamani nilikuwa nikisimama, nimesoma vitabu vingi sana vya inspiration, vya nini. I almost have everything. Lakini najua kuna ujinga mwingi nao tu. Naendelea kujifunza. Kwa hiyo naweza nikaenda mtaani, nina Robert Kiyosaki amekaa, vitabu vyake vyote vimekaa kwenye medula huko, sio medula, sio cerebellum, maeneo ya kichwa yamekaa. Brian Tracy vitabu vyake vyote vimekaa. Myles Munroe nimemmeza. Bishop Oyedepo nimemmeza. Pastor Kristo ya Kilome nimemmeza. Unakwenda Simon Sinek nimemmeza. Ukisimama like kichwa kina mambo 150. Una shida gani? Ni kama vile nifungue bomu lolote. Paulo anapoongea maneno haya, kumbuka Paulo alikuwa ni mwanazuoni kweli kweli. Kwa anaposema na sisemi neno ila, maana yake I could say a lot, but I restrict myself when I talk the message of Christ. Hallelujah. Ikifika ujumbe wa Kristo, ujumbe sio kila kitu. Haina maana hizi habari zingine sio nzuri. No. Kuweka mipango kwenye maisha ni masomo mazuri. Si ndio eh? Namna kuweka akiba ni masomo mazuri, au sio? Hallelujah. Mbinu 17 za kuwa tajiri ni masomo mazuri, lakini haiokoi hata mende according to the gospel. Hello? Yeah. Mimi huwa najifunzaga pia ya madude. Mimi napenda mambo ya teknolojia, kwa huwa naingia na study. Na take time kabisa. Naingia kwenye kozi mtandao najifunza. Lakini sio injili. Haleluya. Sasa hata anaofundisha hizo habari zingine, namna ya kupangilia maono ya maisha yako, hawamjui hata Yesu. Kwa hiyo hii habari Paulo alipokuwa anasema sisemi neno ila, ina maana hii habari ni specific. Ni habari mahususi. Sio extra, sio kila kitu. Akasemaje? Okay. Mstari wa 22. Basi kwa kuwa nimepata msaada kutoka kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo, anasemaje, manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Yatakuwa. Kwa Musa na manabii wana ujumbe specific. Unajua ile isema dhima, eh? Content. Sawa eh? Content ya Mwanzo mpaka Malaki. Naweza nikakwambia Mwanzo mpaka Malaki ina mambo mengi, lakini ukisoma kwa jumla ukatafuta kiini, ndio anachokitoa hapa. The central message. Yale, unajua kuna tofauti ya lengo la kuwa hapa ili tupate injili ya Yesu Kristo, tufundishwe Biblia. Lakini hii kamera inafanya kazi gani? Hii kamera sio lengo, au nyinyi mnaonaje?
Mic hii sio lengo, si ndio? Ndio maana naweza kuondoa hii na bado ikahubiriwa, si ndio? Si ndio? Carpet hii sio lengo. Kwa lengo la carpet ni kutimiza lengo, lakini carpet yenyewe sio lengo, au sio? Kamera sio lengo. Lengo la kamera ni kutimiza lengo, lengo kuu. Okay, ngoja nitumie mfano wa vitabu. Wangapi wamesoma Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe? Kwa kweli ninapenda kutoa mfano hicho kitabu kwa sababu ni rahisi watu kuelewa. Karibia wote tumesoma, mpaka mimi nimesoma, ambao nilikuwa sipendi vitabu vya tahakiki. Ila Ngoswe nimekisoma na The Mind Boy kwa Kiingereza. Vingine vyote nimedesa notes, nimedesa. Hebu nihadithie zawadi ya ushindi. Kwa hiyo ikawaje? Nikaingia kwenye pepa nayo, nikapata C yangu. Unajua kupata C ya Kiswahili na una A ya physics, ujue kulikuwa na shida. Kwa sababu hiyo ni fanya nini? Sehemu yenye point bwana, nielezeni tu, nielezeni. Yaani kusoma hapana, nielezeni tu. Nielezeni. Three Suitors One Husband nilielezewa. Kwa hapo na ninapoandika naandika essay za uongo kule. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa najiandaa na pepa tu. Lakini physics niliikamua. Unajua kuikamua eh? Ah, niliipiga. Nilihakikisha naelewa kila kitu. Mwalimu wangu wa physics ndiye alifanya nipende physics. Maana aliniita koro. Nikasema nitakukoroka na hiyo physics yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa natafuta hii ya physics tu. Kumwambia mwalimu I can do. Anyway, tuachane na hiyo mambo ya kizamani. Kwa hiyo kuna ujumbe. Kwa Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Mwandishi alikuwa anataka tujue nini? Karatasi za kupiga kura? Karatasi za sensa? Alitaka tujue karatasi za sensa? Alitaka tujue kwamba kuna mtu anaitwa Mazoea? Au alitaka tujue kuna mtu mito mingi? No, wakati anakaa kuandika alikuwa na central message. Lakini unaandikaje? Unatumia art sasa, unakusanya stories, unakusanya huku na huku na huku na huku, unatengeneza bonge la kitabu. Lakini usema ulitaka kuaddress nini? Niambie kwa sentence moja. Uzembe kazini. Au ni nini? Mimi sikumbuki na nishakosea. Ni uzembe kazini au nini? Athari za uzembe kazini. Au basi ile nyingine ya ni watoto wa mama ntilie. Hiyo ni athari za umaskini. Kwa akatafuta kichwa akaita watoto wa mama ntilie. Unaona bwana? Lakini hakutaka ujue kama mama ntilie ana watoto. Kwa hiyo unaandika kitabu, hata kwenye art of writing books za riwaya hizo na nini, unakuwa na central idea. Then unafikiria niweke wahusika wa kina nani, nitengeneze mazingira gani. Hayo mazingira sio ujumbe. Ujumbe ni I want to address one thing. Naomba niulize kwa maelezo haya, ujumbe wa Musa na manabii Mwanzo mpaka Malaki ni nini? Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Ukiondoa hiyo, hamna kilichobaki. Kwa ni habari za ukombozi wa mwanadamu kwa njia nini? Yesu Kristo. Kuna watu wanaolewa, ndio. Kuna watu wanakufa, ndio. Kuna watu wanazaliwa, ndio. Kuna wafalme wanapigana, ndio. Kuna watu wanashinda vita, ndio. Kuna watu wanashinda vita, ndio. Kuna kondoo wanachinjwa, ndio. Kuna malaika wanapigana, ndio. Lakini ukijua habari za malaika kupigana, hautaokoka. Au unaonaje? Ukijua kwamba Daudi alikuwa na nguo yake imetoboka hapa, hautaokoka. So the message will be, Paulo anatoa summary hapa, muda wangu umesogea. Haleluya. Ujumbe utakuwa ni nini? Naenda kumalizia hapa, tumshukuru Baba hapa. Anasemaje? Basi kwa kuwa nimepata msaada, anasemaje? Sisemi neno ila yale, maana yake hii ni summary. Si ndio eh? Halo. Ila yale waliosema ambayo Musa na manabii walisema kwamba yatakuwa. The promise of Old Testament, Moses and the prophet. Ujumbe au ni ahadi iliyoko kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Anasemaje? Tusome 23 wote. Ya kwamba Kristo hana budi kuteswa. Umeona eh? Na ya kwanza na kwamba na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na watu wa mataifa. Okay, umeona habari za nuru kwa watu wake. Niliwaambia habari za nuru kule juu ameita nini? Wafumbue macho. Si ndio eh? Waziache giza Na kuelekea nuru, atoka kwenye nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kwa kinachohitajika ni nini? Kile ambacho Musa na manabii waliandika. Kristo atapata mateso na siku ya tatu atafufuka. Akifufuka atafanya nini? Atatangaza habari za nuru. Unakumbuka habari za nuru kule? Ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Umeona sasa? Umeona? Umeona? Practical ya kwanza. Kulikuwa na ndugu mmoja alikuwa very smart guy. Very smart guy. Lakini alikuwa ni decent. Decent maana yake hataki mchezo. Sasa naye, yani ile ukiona unasalimia wadada, alikuwa very sin conscious. Yani hata kusalimia wadada, yani anaogopa. Anaogopa sana. Hataki kuanguka, sema kuanguka. Mbona msemi hiyo? Kwa hiyo alikuwa ni Mr. Careful. Haleluya. Sekondari, chuo, kama hizo chuo kikuu, kaja mta, unajua utaoa tu hata kama Mr. Careful. Kwa hiyo alikuwa anajilinda, anajitunza. Hajamsogelea mdada. Ile siku ya kwanza anamsogelea, ilikuwa ni one chance many goals. Ni kama shetani alikuwa anamsubiria hapo hapo, kwa sababu alikuwa anajua huyu amejaa sin conscious na anataka amwangushe mahali ambapo atampigia kisawasawa. One thing happened. Yule mtu ile alipomsogelea yule dada, siku hiyo kusogelea ikawa kusogelea. Na siku hiyo ndo amezingua, na siku hiyo dada akapata mimba. Kwa hiyo cha kwanza alipata mahubiri mazuri shetani. Umejitahidi kukimbia, leo umeshikwa. Mateso ya kwanza, kila Jumapili alikuwa anaanguka mapepo, na alikuwa ameokoka tangu tukiwa huko. Kwani anaanguka mapepo? Taarifa. Kwa hana confidence yoyote. Hata siku tunamhubiria Injili alisemaje? Una uhakika Mungu amenisamehe kweli? Anatafuta uhakika. Kwa nini? Anaona amezingua pa kubwa. Alishajiandikia mimi ni mtoto wa jehanamu. Moja, alikuwa hajui Injili, lakini anasema yuko ameokoka. Unajua kilichomuokoa? Akasema tufungua mstari mwingine. Una mtu anataka ufungue, hataki muda uishe. Fungua mistari yote, awe na uhakika. Alipata uhakika. Jumapili ijayo hakuanguka. Watu wanashangaa, mbona leo haanguki? Kwa nini? Shetani alikuwa amempeka wapi? Sobibo camp, mahali pa mateso. Kwa nini? Kila saa anamleta, angalia ulivyozingua. Kwa sababu shetani anaitwa mshitaki. Hiyo ndo biashara yake kubwa. Na anashtaki kwa kutumia nini? Sin consciousness. Wakristo wengi ni sin conscious, sio son conscious. Hawajui nafasi yao katika Mungu. Niliwaambia mwanzoni, it has to be a family business, not a neighbor business. Hallelujah. Ni mambo ya kuongea na baba yako, lakini sasa alikuwa anawaza tu, the devil will kill me. And I'm telling you, that guy got in trouble. Got in trouble. Mwachotokea. Kwa shetani anatumia hizo taarifa ambazo hatuna wakanavyo. Kama Mungu ametusamehe kweli, ametusamehe muda gani, namna gani? Okay, namba 2, dada moja ambaye mkutana naye Dar es Salaam. Huyo dada alikuwa anaota ndoto mbaya. Unajua ndoto mbaya nyingi za kutisha. Usiku mmoja anaota 7. Nikamuuliza una shida gani? Kwa sababu mimi mtu ambaye anaota ndoto huwa anamuuliza anasomaga vitabu gani, anaangalia TV gani. Sababu ndoto nyingi ni taarifa mkunjo kunjo. Yaani alikuwa anaota ndoto imejinyongorota, yuko juu ya bati, nini nini. Yaani unatafuta tafsiri mpaka unasema usinitese. Unasoma ndoto kwenye Biblia ziko straight. Malaika akamtokea Yusufu akamwambia mchukue mwanao peleke Misri. Straight. Ndoto ya Kristo sasa yuko juu ya bati, yuko shule ya msingi imefukiwa. Nini nini nini. Alafu akakata. Alafu ndoto imekata. Imekata, yuko katikati. Hajaelewa. Akaachwa kwenye jangwa, kwenye jangwa karibu na maji. Maji jangwani tena. Kitabu kafunguliwa. Baada ya kufunguliwa nyanya zikaota. Taarifa. So what happened?
Nilipomsikiliza hiyo ndoto, ngoja nikwambie shetani anafanya kazi kwa taarifa. Hiyo ndoto alikuwa anaziota kiasi kwamba zilikuwa zinamharibu mpaka masikio. Mpaka wadudu wanatoka masikioni. Only taarifa. Niwaambie hivi, anatafutaga nini? Nafasi. Si ndio ibilisi anafanya kazi? Msimpe nini? Nafasi. Anataka toka toka. Ndio kazi yake. Ukimpa nafasi atatumia nafasi. Hana nguvu, anapewaga nafasi. Na anaitwa nini? Deceiver. Deceiver ni mtu ambaye haji straight. Hii kunataka unajua mtu ambaye anataka kukudanganya haji straight. Anakuambia kula hii, kumbe ameweka sumu ndani. Huo ndio udanganyifu. Lakini wewe kula, nimekuambia kula na nimeweka sumu. Kula au nikupige? Ah ah. Huyo hajakudanganya. Huyo amekunyoshea. Kwa hiyo shetani basically Wakristo ndio wamempower kwa sababu ya taarifa walionayo, either mbaya juu ya Mungu au uongo juu ya shetani. Kwa unaweza ukamempower shetani kwa kutojua nguvu ya Mungu au namna Mungu anavyotendea au pasipojua udhaifu wake. Kumbuka kutoka kwenye nini? Nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Iko sawa eh? Ah, sasa huyu dada akawa, nikaona anasoma kitabu kimoja bwana. Nikamwambia hicho kitabu nione. Kina namna ya kujifungua mwenyewe. Nikasoma hicho kitabu, imejaa kupambana. Yaani mapambano. Unajua namna ya kujikomboa mwenyewe. Wakati ukombozi anatoa Yesu, lakini tayari mtu anajikomboa mwenyewe. Lazima ukione cha mtema kuni. Kwa dada akawa anaota hizo ndoto. Kesho asubuhi ametoka kanisani pale Jumatatu, kaniandikia list ya ndoto 7 alizoota. Nimesoma kichwa kauma. Nikamwambia kwanza nikamtumia kitabu kimoja inaitwa Ukombozi Reloaded, kumfundisha ukombozi wa kweli, akasoma. Namba 2 nikamtumia Moyo wa Baba ili amjue Mungu, akasoma. Ndoto zikakimbia. Dada watu wakaanza kunawiri, akaanza kuja vizuri, sura ikaanza kupata afya. Nini? Alikuwa anamfungulia milango shetani yeye mwenyewe. Na sasa hivi anafanya vizuri kwenye mambo yake. Taarifa gani unayo juu ya Mungu? Yesu Kristo alikuja, aliteswa, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka ili sisi atutangazie habari za nuru au ondoleo la hizo dhambi. Hiyo ndio injili ya Mungu. Hiyo ijapokuwa inaweza ikaonekana ni kitu cha kawaida, haina vibe, maana haijataja mambo ambayo binadamu anapenda, lakini katika huo upumbavu wa Mungu ndio kuna utendaji wa nguvu zake. Kila ambacho Wayahudi wanaona ni skendo, Wayunani wanaona ni upumbavu. Katika hizo ambazo watu wanaona ni upumbavu, hizo habari ndizo ambazo zinaondoa watu kwenye vifungo, zinawafanya watu wanaoanguka mapepo kila Jumapili wanasimama imara, hawaanguki tena. I can tell you, shida mara nyingi kwa nini watu wanaanguka mapepo kila Jumapili ni kwa sababu they don't get the message that just the devil. Kwa hawajafunguliwa macho, hawajatoka gizani kuelekea kwenye nuru, hawajatoka kwenye nguvu za shetani kumwelekea Mungu. Tuko mpaka hapo. Kwa huu ni ujumbe ambao nataka niseme na ninyi jioni ya leo. Naweza kumshukuru Mungu. Haleluya. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi tena ya kutazama neno lako na kutuonyesha kwamba kazi aliyofanya Yesu ni kazi yenye nguvu, kazi ya ukombozi. Imetuhamisha kweli kutoka kwenye nguvu za giza na kutuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Imetupa nafasi katika Mungu, imetuleta kwenye familia ya Baba ambapo Mungu anakuwa baba yetu, wala ibilisi hatudai chochote tena, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu alikufa nafasi yetu ili sisi tusimame wakamilifu mbele zako. Kwa maana yeye asiyejua dhambi alimfanya kwa dhambi ili sisi tupate kwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa kusikia ujumbe huu, mioyo yetu inaburudika ya kwamba Yesu, kama sio kufa kwako mimi nisingekuwa hivi, na kama sio ufufuo wako nisingekuwa na uhakika wa ondoleo la dhambi zangu. Katika jina la Yesu. Tunapoondoka hapa, kila mmoja anatunzwa na nguvu za Mungu na kuhifadhiwa kabisa katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Haleluya. Mnaweza mkakaa. Bwana Yesu asifiwe. Hamkutamani kuendelea kusikiliza?
Amen. Naamini mmejifunza. Mmejifunza sana. Amen. Baba, asante sana. Tunashukuru mno. Tunashukuru mno. Mimi mwanzoni nilipoanza kumsikia anahubiri nilikuwa sielewi. Kipindi anaanza kuna kipindi alianza kuhubiri sana, kipindi ndo anaanza sana kuhubiri haya mambo. Tukiachana na zile zingine mchanganyiko. Nikawa nasema sasa hapa kama vile sielewi, kama vile ilinichukua muda. Nilichukua muda na sijaimwambia. Nasema ilichukua muda sana. Lakini Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu ni kuna raha ya kuelewa, kuna raha ya kujua. Na ni I feel so proud. I feel so proud. Na natamani watu wote waelewe kwa upana huu. Kwa upana huu kila mmoja aelewe. Amen. Na kule kwenye cell, tunapokutana kule kwenye cell, haya ndio mambo muhimu sana ya kujifunza. Hapa tunaweza tusipate muda wa maswali, tunaweza tupate muda wa kuulizana na kuhojiana zaidi na zaidi, lakini tunapokutana kule kwenye cell ndo nafasi inakuwepo kubwa ya kuhojiana ukiwa una swali na nini, lakini kwa sababu hapo huwezi ukanyosha mkono, mtumishi, nina swali. Hapana. Kwa hiyo as we keep learning, na kule kwenye seli huko huko tuendelee kujifunza zaidi, kupata maswali na nini, naweza tukaendelea kuulizana. Amen. Na hiyo ndio injili ya kweli iliyohubiriwa leo mahali hapa. Akitokea mwingine akakuhubiri tofauti, hiyo sio injili. Amen. Pastor Joseph, karibu.
Tuombe. Tunakubariki Mungu utupendaye sana, uliyetupa nafasi ya kusikiliza hekima yako. Asante kwa ajili ya muda wote ambao tumekaa chini kwenye miguu yako kusikia hekima. Nasi hatukukosa kulitii neno lako uliposema kwamba wala msitokeze mbele za Mungu mikono mitupu. Tumeambatana na sadaka. Bwana Yesu, wewe uliyeona sadaka ya kila mmoja hata kabla haijaletwa hapa. Barikiwe watu wako, tubarikie Mungu, bariki matoleo haya katika jina la Yesu Kristo, yakawe na kazi njema nyumbani mwako, na kila mmoja pokee neema sawa sawa na kutoa kwake. Ninakubariki Mungu, lakini pia ninasimama hapa kuiahirisha ibada. Bwana, kutaniko la leo, sante kwa ajili ya muda wote tuliokaa hapa na muda ambao sasa tunatawanyika. Tangulie kila mmoja, tembea na kila mmoja, baraka zako ziambatane na kila mmoja. Ufahamu huu ambao tumeupokea na mwanga huu ambao kila mmoja umemlika machoni pake, la Bwana, macho ya rohoni yamepewa uwezo wa kuona zaidi, na ikawe na uwezo katika mitaa na maeneo ambayo kila mmoja atayafikia na kuyakanyaga. Bwana, ikawe mlipuko wa nguvu na matendo makuu kwa injili hii ambayo Mungu imehubiriwa hapa. Asante, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Karibu kwa sadaka, lakini pia amani iwe kwako na kwa mambo yako. Amen.
Ameniona, ameniona, ametuona, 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 ametuona. Amen. Mimi hapo sasa ndio utagundua ungeendelea tu mtu wa Mungu. Pale ambako tutakaposema ibada imeahirishwa, tukaua lisaa lingine tuko hapa. Mpaka tukatawanyika.